Michanga inapita, atafute eneo la huku ili aweze kuweka hata kama ni mobile mzani, ili uweze kutusaidia mosi, kupunguza uzito mkubwa sana ambao unafanya uharibifu mkubwa wa barabara zetu, lakini mbili, hata hiyo kasi na yenyewe vile vile tuone namna ya kuidhibiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia eneo hili nilitaka niseme kidogo sana katika hoja ya makandarasi. Nimekusikia hapa maelekezo yako juu ya wakandarasi hasa wa kutengeneza barabara yetu muhimu ya Mapinga Tamko, na nimekusikia uko uwezekano mkubwa wa kuwavunjia hata mkataba. Mwenyekiti, tuna shida kubwa juu ya eneo hilo, na nia yangu sio kuingia katika zabuni, lakini ni lazima viongozi wetu kama katika mkoa hili, wewe mwenyekiti, mutazame vizuri sana hizi bodi zetu za zabuni kama zile zilizoko katika ngazi ya mkoa. Utaratibu wa kuvunja mkataba na hatimaye kupata mkandarasi mpya. Kwa mfano, tukishavunja mkataba huu wa hapo Mapinga Tamko, tukapate mkandarasi mpya, ujenzi wa hiyo barabara utaanza mwakani mwezi wa 3 hadi wa 4 huko. Maanake lile zoezi la kumpata yule mkandarasi mwenyewe watakwambia sio chini ya siku 90, maanake miezi 3. Amobilize. Akisha mobilize, ikiwa ni mwezi wa 3 wa 4 itakuwa ni mvua. Kwa hivyo ataleta kisingizio cha sasa hivi mvua inanyesha mpaka masika mwezi wa 5 iishe. Itakapokwisha masika ndio sasa aanze kazi. Kwa hiyo maana yake tunazungumzia mwezi wa 6 wa 7 mwakani. Kwa hiyo hilo sio kwa hapo tu, barabara ya Tamko Mapinga, hilo limetokea pia vile vile pale kwa Mkuranga. Tunayo ile barabara ya lami unaifahamu ya Mkuranga mjini ambayo iko kwenye bajeti ya mwaka 2018 2019 na muda wake unakwisha tayari. Shida ni mkandarasi hajaanza kufanya kitu chochote na hajafanya kitu chochote. Amepatikanaje mtu asiyekuwa na uwezo? Kwa ndio maana nikasema pamoja na yote haya, kwa mfano huyu sasa wameshakwenda kumvunjia mkataba na TARURA, lakini procedure ya kupata mkandarasi mwingine mpaka aje aanze kazi, na sisi tulishawaahidi watu na watu wanaona mwaka umepita hakijatokea kilichotakiwa kutokea. Unaweza ukaona ni changamoto kubwa, na baadhi ya hawa wakandarasi sijajua kwa nini hakuna database kwa wataalamu wetu, na hili ni wazo TARURA na hata TANROADS database. Skol ana miradi each and everywhere in the country, kila mahala yuko. Sasa mtu huyu ata afford vipi? Ashike huku, ashike kule, ashike huku, ashike kule, ni kazi ngumu sana. Kwa mimi nifikiri kwa kuwa TARURA, kwa kuwa TANROADS ni vyombo vyetu vya serikali na vina operate all over the country kwa lugha moja kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zake. Kwa nini msio na database ambayo itaweza pia vile vile kuwasaidia katika kuwaongoza kujua kwamba huyu mtu ameshakuwa na kazi zaidi ya 20 hivi sasa hivi, ili vile vile hiyo iwe ni sababu ya kumpunguza huyu mtu. Kwa sababu sisi tunakuja kukutana na haya mambo katika utekelezaji, tunakuja kukutana na haya mambo katika usimamizi kwenye vikao namna hii. Mengine ni hands off, eyes off, haturuhusiwi kuyajua, haturuhusiwi kuyaingilia. Kwa hivyo ninyi wataalamu wetu ni lazima myafuatilie na kuyajua vizuri. Ni aibu mtu huyo anaitwa Skol juzi katoka kuanguka kule Dodoma kama ulivyosema mkuu wa mkoa, kumbe hapa pia vile vile ana barabara zaidi ya mbili, sio moja, ana barabara zaidi ya mbili everywhere. Labda kama mnakuwa mna mipango naye, labda na hataki kufika mahala huko. Sisi tunawashaurini mjitahidi sana kuhakikisha due diligence ya hawa watendaji, hawa wakandarasi lazima iwe ya makini sana. Hiyo iko sema apply hata katika maji pia vile vile. Unamkuta mkandarasi wa maji Ana miradi katika halmashauri moja zaidi ya minne mitano, na akifeli mmoja amefeli yote. Mimi ninao ushahidi pale pale kwangu, pale pale kwangu Mkuranga, yuko mkandarasi anatengeneza yes STC, anatengeneza Mwanambaya, anatengeneza Mkerezange, anatengeneza sijui Mdimni. Huyo huyo mtu mmoja ameanguka kiuchumi, kaanguka kote. Kwa hivyo ni dunia ya zamani, watu hawana record, na hata hiyo ya zamani walikuwa na record. Ndio maana sisi leo ya soft touch mnakosa record ya kuwa na database ya kujua anguka. Pesa tunayo, bila kutolea mfano mheshimiwa, pesa ipo inavuka mwaka sasa. Au kwa wamefanya jitihada nzuri, lakini problem hiyo ni zabuni zinazoanzia huku mkoani, lazima kuzitazama na kuzishauri na kuziendea kwa umakini mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.